Karibu Mziwanda Bakers. Leo tunapika vikokoto vitamu sana, vizuri kwa biashara ama kwa familia. Karibu sana. Hapo kuna unga kilo 3 na sukari gramu 600, ina baking powder, nina chumvi, kuna sukari pale. Pale sukari zipo aina mbili kwa sababu kuna sukari ya kukandia ndani ya unga na kuna sukari ya kuweka kwenye kutengenezea shira. Hapo naanza kwenye, natumia mashine, unaweza kutumia mkono pia, si mbaya. Natumia mashine kwa sababu ya kurahisisha kazi zetu. Naweka vitu vyangu vyote kwa pamoja, nafunga mashine kama hivyo. Hiyo ni spiral mixer, ni mixer inayo kanda unga mgumu, unga ni wa chapati, mandazi, hivyo ndio ninavyofanya kazi. Basi hapo na stop, ushajichanganya unga wetu vizuri, naweka maji sasa. Weka maji tayari kwa kuendelea kama unavyoona mashine inavyofanya kazi hapo. Hapo inaendelea kukanda vizuri. Ukiwa unakanda kwa mkono pia, process za kukanda kwa mkono zinaonekana, zinaeleweka kama video yangu ya chapati ninavyokanda. Kwa hapo inaendelea, unga wetu unauona unavyoiva vizuri, unapigwa, unakandwa vizuri kwa kweli. Unaona mashine inavyosafishika. Kwa hata unakanda na mkono, hakikisha mkono wako unakuwa msafi. Unasafishika mkono vizuri kabisa. Hapo unga wetu umeshaiva vizuri na uweka kwenye meza yetu ya kukandia, meza yetu ya kazi. Hapo na utengeneza vizuri tayari kwa kuweka unga wetu utulie. Unga unatakiwa, ngano unapoikanda, ukiwa unapika kitu chochote kile, lazima ngano yako uiache ikae. Kama una haraka sana basi iache hata dakika 10. Kama uko vizuri basi nusu saa unaweza ukaiacha. Hapo tumewaacha kidogo umekaa kwa dakika 30, tayari unga wetu umeshaiva sawa sawa, umejiunga vizuri viungo vyake vyote. Hapo tunasukuma tayari kwa kuanza kukata vikokoto vyetu. Una unene huo ni nusu nchi. Nusu nchi inapimwaje? Kidole kama hivyo unavyoona. Kuna wengine watakuwa na maswali, unene waaje? Basi unene ni huu hapo. Unaweza kutumia kisu, mimi natumia roll cutter, lakini pia kisu kinafanya vizuri. Nimekata kwa design hiyo. Naanza vizuri kutengeneza. Naanza kukata. Nakata kwa size ambayo wewe unapenda. Kuna design nyingi za kutengeneza vikokoto, lakini kwa biashara ili uweze kufanya kwa haraka, nadhani hii ni njia nyepesi zaidi. Kuna wengine wanatumia uma, unaweza kutumia kwa familia sawa. Unakatengeneza hivyo, design zipo shape tofauti tofauti. Hapo naendelea kukata. Mimi nakata kwa design hiyo ya vibox, vibox ni vidogo vidogo. Hapa nimeandaa karai letu liko tayari. Mafuta niliyotumia, nimetumia mafuta ya Singida. Hapa naanza kupakia. Havina shida hivi, huwezi kuweka kimoja kimoja, utakesha. Wakati unaendelea kule mafuta yanachemka, unamalizia viunga vyako kukata vidonge. Maandazi vyako unaendelea hivyo. Lazima uwe na msaada hapo. Mafuta yetu yameshachemka. Yameshachemka vizuri, basi kibinua humo unaanza kugusa taratibu kwa chini. Mwiko wako unaweka kwa chini, usiweke kwa juu. Ukiweka kwa juu mafuta hayajafika, kwa hiyo vitasambaa, havitokuwa kimoja kimoja. Kwa hiyo korogea kwa chini, unapata muonekano huo, vinakuwa tayari. Hapo vimeshaachana, unaendelea kukaanga, vikokoto vyako viko tayari. Unapata hiyo rangi ya brown, ni nzuri, inapendeza. Basi hapo umeandaa chombo chako cha kuwekea vikokoto ambavyo vimetoka jikoni. Hiyo ni tray ya kwanza. Katika kilo 3 zetu nimepata tray kama 5, karai 5, maana natengeneza napata vingi na baada hivyo. Kwa hiyo naendelea hapa, nimetenganisha sehemu tatu kwa sababu ya kutengenezea shira. Mimi napenda kutengenezea kwenye karai langu hili. Naweka kikombe kimoja cha maji, naweka na kikombe kimoja cha sukari. Uwiano wa sukari na maji unatakiwa uwe sawa. Hiyo ni hiliki, kijiko kimoja, nakoroga vizuri. Naacha inachemka. Ikianza kuchemka, ikipanda kuchemka vizuri kidogo, basi naongeza ladha. Hapo nimeweka ladha ya nazi, coconut flavor.
Hapo naacha bubbles zinakuja, shira inaiva hivyo. Wengi kidogo, hata mimi nilipata shida kutengeneza shira mwanzoni wakati najifunza, nilikuwa naiacha inachuruzika. Ila unaona inavyonata kwenye mwiko, inaachia kama kunata fulani, hapo ni tayari. Shira yako iko tayari. Basi unaendelea kukorogea vikokoto vyako, ama wengine wanaita visheti, ni jina moja tu hilo hilo. Hapo unaendelea kuvikorogea, unakorogea humo. Basi hapo nimetumia jiko letu la gesi, kwa hiyo unaweza ukapunguza moto kama uko kwenye mkaa, unaweza ukatoa pembeni ukaendelea kukorogea pembeni. Hapo tunaendelea kule, inaendelea vile vile. Na changanya vikarai zangu zote 5. Vikokoto nadhani unaviona vinavyopata sukari, sukari inakauka inakuwa nyeupe nzuri. Naomba usisahau kulike kama umependa video yetu. Pia naomba subscribe, share na wengine. Karibuni sana Mziwanda Bakers. Tupo kwa ajili yenu. Karibuni sana. Hapo tulipata vikokoto mifuko 65.